Katika sakafu za siasa nchini Tanzania, jina la Job Yustino Ndugai linaakisi taswira ya kiongozi imara, mwana wa Kongwa kijijini Mtare alikolelewa, kijana wa kawaida lakini mwenye ndoto zisizo za kawaida. Job Ndugai hakujenga jina lake kwa makelele, bali kwa kazi. Hakuwa kiongozi wa kutafuta vichwa vya habari, bali kiongozi wa kusimamia sura na kurasa zilizomea kwenye misingi ya taratibu na sheria. Januari 22 ya mwaka 1963, dunia ilibarikiwa uzao wake, maisha yake yakiwa kama tungu ya shairi lenye vipande vya matumaini, changamoto, mafanikio na hata majeraha ya heshima. Safari ya kuukata umande rasmi ikaanza 1971 akipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Mtare kabla ya kujiunga na shule ya sekondari Kibaha mwaka 1978, kisha kuhitimu kidato cha sita Old Moshi mwaka 1984. Baada ya elimu yake ya juu ya upili, yani advanced level, Ndugai alinuia kuwa mlinzi wa rasilimali za nchi. Shauku hiyo ikamfanya kujiunga na chuo cha usimamizi wa wanyamapori Mweka, akisomea stashahada ya usimamizi wa wanyamapori kuanzia mwaka 1986 hadi 1988. Baada ya kubukua huko, akalisaka gamba la shahada ya awali kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuanzia 1989 hadi 1993. Safari ya elimu ikamfikisha Norway katika chuo cha kilimo, na huko akaisoma shahada ya umahiri kabla safari yake ya elimu kutamatika alipohitimu shahada ya umahiri katika usimamizi wa biashara mwaka 2008. Matunda ya Job mwana wa Ndugai wakiyafaidi wana Kongwa kwa miaka 25, kipindi alichohudumu kama mbunge wa jimbo hilo. Kwa wengi, kilele cha mafanikio yake kilikuwa pale alipochaguliwa kuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nafasi iliyojaa heshima na hekaheka, utulivu na misukosuko. Tangu uhuru, yeye ni spika wa sita wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Korido za uspika wa bunge zilianza kumkaribisha alipochaguliwa kuwa naibu spika wa bunge mwaka 2010 chini ya Spika Anne Semamba Makinda. Job alisimama kama nahodha wa bunge la 11 akiliongoza jahazi lenye mitazamo mseto ya kisiasa kwa sauti ya upole ila yenye mamlaka. Katika historia ya bunge la Tanzania chini ya mfumo wa vyama vingi, mwaka 2022 Ndugai akaiandika historia ya kuwa spika wa kwanza wa bunge kujiuzuru. Kurasa za vitabu zimehifadhi mengi, teknolojia ikitunza ili kuvijaza vizazi na vizazi mema ya Job Ndugai. Si hadithi tu ya siasa, bali ni somo kuhusu madaraka. Mshumaa umezima, majonzi yametanda, akililiwa Job Yustino Ndugai. Hii ikiwa ni baada ya taarifa ya kifo chake Agosti 6 ya mwaka 2025, ikiweka tamati ya safari yake hapa duniani. Pumzika kwa amani, Job Yustino Ndugai. Jina langu ni Idrisa Abubakar.